Anatupeleka ili tupate kujiconnect na anga ama na maisha ya kiroho kabisa. Maabudu na sifa inasababisha mioyo yetu ikuwe na furaha na tuamini kwamba Mungu anatenda. Kwa hiyo unaposifu Mungu unaamini ya kwamba shida zangu kuna jibu. Amen. Ninazidi kumshukuru Mungu tena kwa kunifikisha siku ya leo tarehe 12 ya mwaka wa 2025 Disemba. Hakutakuwa tena siku kama hii. Kama Mungu ametuwezesha tumekuwa muwepo wake, bora tupate tuzidi kumshukuru. Amen. Kuna wengine sasa hivi wako kwa baa wanafurahia, wengine sasa hivi wako kwa guest wanafurahia, wengine sasa hivi wako hospitali ni wagonjwa, wengine wamepoteza watu wao, wengine wamefunga bila sababu. Lakini kama Mungu amekuwezesha siku ya leo, umejipata mwekalo lake, bora ufurahie. Amen. Ufurahie. Usiangalie kushoto na kulia, lakini ujiangalie mwenyewe, wewe na Mungu wako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ninafurahia na kumshukuru Mungu kwa uwepo wako mahali hapa. Injapo si wewe atuenge ubiri viketi, lakini vile wewe umekuja tu, umeacha shughuli zako kwa kuja kuomba. Mungu wangu azidi kukubariki.
Amen.
Pamoja na uwepo wa mtumishi wa Mungu, Mungu wangu azidi kukubariki. Mungu wangu azidi kukuinua na hitaji ya moyo wako Mungu apate kukujibu.
Amen.
Pamoja na wapika vyombo na mtumishi wa Mungu, Mungu apate kukubariki kwa sababu neema ya Mungu imetosha kwa wewe kujipata mahali hapa. Mungu anakusudi. Muhakishie watu fan. Hiyo fan ni ya watu, si mnaache hivyo. Amen.
Amen.
Nina uhakika kwamba tunamaliza mwaka huu na kishina Cornerstone Ministry, kishina ambacho tulichotembea nacho ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo chochote unachopitia, Mungu yuko, Mungu yuko, Mungu yuko.
Amen. Amen.
Kuna wakati mambo inakupata na kuna wakati mambo inaisha, lakini uzidi kumwamini Mungu na kumtegemea kwa kila jambo. Uzidi kumkimbilia kila wakati na uzidi kumwamini na umtafute. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tutaendelea na kishina hiki ambacho Mungu ametupa ya maombi, hutupa kitu ya upekee na kitu unique, kitu ambacho hakionekana na watu wengi, kitu ya upekee. Maombi upea watu kitu ya upekee. Usipotamani kuwa na maisha ya upekee, utazidi kuwa kwa kufuatilisha watu.
Lakini kikuwa na maisha ya maombi, Mungu atakupea, kwa sababu maombi ni mazungumzo. Mungu atakupa kitu cha upekee cha tofauti na familia yako. Mungu atakupa kitu ya pekee kanisani hii. Utakuwa na kitu ya pekee kabisa. Mungu atakupa tabia ya upekee, baraka ya upekee, amani ya upekee. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tamani sana. Tamani sana. Kwa sababu tunafika mwisho wa mwaka. Japo ulianza kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 11 haujaona kitu chochote, hata alama, lakini weka kitumaini chako kwa Mungu ya kwamba mwezi wa 12 ninaomba maombi yangu yanipe kitu ya pekee. Amen. Na kuna watu wengi ambaye hawafike kupokea kitu ya upekee. Kwa sababu gani? Wana tabia ukawaida kabisa. Mungu atusaidie. Jumapili ndio nitawafunza vizuri. Ukawaida inaiba akili za mtu, mtu ajitambue. Wapendwa, acha niwaambie kitu mimi ninachokataa ni ukawaida. Amen. Kabisa. Usichukulie vitu kawaida. Anaochukulia vitu kawaida anaumia. Anaumia. Chochote kinachokukujia weka manane. Ibrahimu alipopokea wageni hakuweka ukawaida. Alisema hawa watu hapana, hapana, sitakubali wapite, lakini wakunywa hata kikombe ya maji. Sitakubali wapite, kwa sababu watu wengi walikuwa wanapita, lakini Ibrahimu alipoona wale akasema ninaondoka kawaida. Na Mungu akabaki kwa nyumba yao. Na maombi yote usiweka ukawaida, kwa sababu Yesu anakutembelea. Na Yesu akikutembelea katika maisha yako, kuna jambo jipya. Unaweza kuwa na mambo ambayo yamekulemea kwa sababu uko peke yako, haujakuwa na Yesu, uko kwa kanisa. Amen. Jana nilikuwa na dada moja, anasema kwamba dada moja akamwambia kuja kanisa letu. Akamjibu ule dada, walipokuwa wanazungumza wakaingia kwa duka. Akamwambia kwamba mimi siwezi kwenda kanisa lingine kwa sababu kanisa langu ndilo niliobatizwa, ndilo nililolelewa, ndilo nililozaliwa. Kwa hiyo mimi siwezi enda kanisa lingine. Lakini ukiona kwanza vile amevaa na kanisa anayotaja, unaona haviendeana pamoja, haviko pamoja. Haviko pamoja. Kwa hiyo ni mtu ambayo anakuwa kwa maisha ya kawaida, lakini Jumapili anaenda kanisa. Kwa hiyo hajakutana na Yesu Kristo bado, yeye amekutana na kanisa. Yeye amekutana na wazazi, kwa sababu wazazi ndio walimleta kanisa. Na Yesu Kristo alipokuwa mdogo, wazazi walimuonesha njia ya kwenda kuabudu. Na mwisho yeyote alipokuwa na ukomavu, yeye ndiye aliyokuwa kiongozi ya kuongoza. Kwa hiyo kuna wakati ambaye unayechukulia kutafuta Mungu ili akupe kitu ya upekee. Wakati ulikuwa mtoto na Mungu alipokujaza na kitu ya upekee, direct wewe utakuwa kiongozi ya watu, utakuwa utofauti.
Utakuwa kimbilio, utakuwa tegemeo, hata kama hujasoma, lakini amini Mungu anapeana vitu vya upekee.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na kuna watu wengi kanisani hatukomaa, hatuendelei, huduma yetu haisonge mbele, maisha yetu haisonge mbele. Kwa sababu gani? Ukawaida. Amen.
Amen.
Ukawaida. Acha nikwambie ni ugonjwa kubwa. Mafungo kawaida, ibada kawaida, huduma kawaida, matoleo kawaida, kila kitu ni kawaida. Ndivyo kanisa letu. Ni kumaanisha kwamba hauko na ufunuo. Hauko na ufunuo ambaye Mungu anazungumza nao ili akupe kitu ya upekee ambacho haiko kwa watu wengine. Wakati Mungu anakupa kitu ya upekee, ni kitu ambacho akionekana na wengine
Amen.
wanakitamani. Ha? Amen. Pigie Yesu makofi. Lakini sikiliza, huyu ni Yesu. Siongelee kuhusu mitume, siongelee kuhusu manabii, ninaongelea kuhusu Yesu Kristo. Yesu alifika viwango vya kuombea watu, lakini wengine hawakubarikiwa, wengine hawakuishi muujiza. Kwa sababu gani? Ukawaida. Nina uhakika kwa kikundi cha waombezi, kuna mwombezi mmoja aliniuliza swali, kaniambia, Papa, kwa nini unaombea watu wengine wanabarikiwa na hakuna mechanic, lakini sisi gharama tunayolipa na tujawahi tukiona alama, lakini vinakuwa baridi? Jibu, ukawaida. Amen.
Amen.
Ukawaida. Mungu wangu akusaidie ibada ya usiku hii usichukulie ukawaida.
Amen.
Mungu wangu akuwezeshe ibada ya usiku hii usiweke ukawaida.
Amen.
Amini Mungu anakupa kitu ya upekee.
Amen.
Ijapo ulikuwa na hitaji ya Mungu akupa kitu ya upekee, unapokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Ijapo ulikuwa na lengo ya Mungu kufanya jambo kwa maisha yako, anakutendea kwa jina la Yesu.
Ekura kipurai. Ekura kipurai. Bwana Yesu asifiwe. So tunaenda kumsifu Bwana, jisikie tu kucheza mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jisikie tu kuwa huru maana katika nyumba ya baba
Tusome kitabu ya Yohana Mbatizaji ama Yohana Mtakatifu 6:40-42. Oh, Mungu awabariki wanaojua neno la Mungu. Mungu apate kuwabariki toka mwali ya kawaida.
Ninasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu 6:40 hadi 42. Miandiko inasema ya kwamba kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele.
Ule amtazamaye mwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usitazame kujua kwako, usitazame
yako. Haleluya.
Amen.
pesa unayo, usitazame muonekano, usitazame ujuaji wako, lakini utazamie nani?
Yesu, piga tu makofi namna hii. Weka tu makofi ya juu. Kicheza. Haiye. Cheza tu pole pole.
Nami nitamfufua siku ya mwisho.
Haleluya.
Basi Wayahudi wakanung'unika
Watu wakanungunika kwa sababu Yesu amesema ya kwamba mimi ninasema shida zako zinaisha.
kwa sababu alisema,
Mimi ninasema kwa ajili ya kupokea unitazame, upitie kwangu. Nani huyu? Watu wakanungunika sana.
Machungu tumeomba tena maombi ingine. Mtoto wangu mmoja akaniambia jana ya kusema kwamba kuna mtu mmoja amemuuliza swali ya kusema kanisa yenu maombi, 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 na yule mtu si wa mbali, ni mtu wa karibu. Akasema maombi, maombi, si inaonekana kwamba, akataja jina ambayo si mzuri. Amen.
Amen.
Lakini yeye hakumjibu kitu, lakini alisema kwamba hapana, hiyo ni shughuli zako. Maombi hawaforce mtu.
Amen.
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 Hakuna maombi mtu anaforce mtu. Kwa njia ingine ninakwambia hivi, usipokuja kanisa si faida ya pasta. Ukikuja kanisa si faida ya pasta.
Amen.
Ukikuja kanisa unaojua kile unachokuja kutafuta ni wewe, ni faida yako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kabisa ninakwambia ukweli. Kwa hiyo kanisa tunapoenda kuomba
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, eh.
Basi Wayahudi wakanung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye?
Aha. Aha.
Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni?
Aha.
Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi.
Akawaambia nini?
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Na basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
Pigia Yesu makofi na chukua nafasi.
Amen.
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 Kuna mtu amesikia misemo ya Yesu Kristo.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Oh, ni Bwana.
Wote watu wakaona ya kwamba sasa tunamtega kwa kuongea kwake. Na alipoanza kuongea njoo ikakuwa mioyo ya watu. Amen. Kabisa. Na si mtu yoyote ambaye anaokuwa na maswali ama machungu injapo hajasikia vizuri. Mtu ambaye hajasikia vizuri aengekuwa hata kuwa na reaction, lakini yoyote anaosikia vizuri ana reaction. Amen.
Amen.
Inaweza kuwa mzuri, inaweza kuwa mbaya. Na miandiko inasema kwamba Yesu hakufanya miujiza mingi kwao kwa sababu gani? Mazoea. Walipomzoea wakasema kwamba huyu tumejua baba yake, sasa anaongea nini? Hiyo kitu haiwezi kufanyika. Huyu tunamjua. Mazoea, mazoea wamemjua, lakini hawatambua kwamba kuna gharama ambayo Yesu amelipa ili Mungu amupe kitu ya upekee ambacho kinaleta jibu kwa wingi. Lakini wanapotembea wanamuona, wanapokula wanamuona, wanapoishi wanaona. Kwa sababu gani? Wanajua kule alikotoka. Unaweza kujua kule mtu ametoka, lakini haujue kile kiko ndani mwake.
Amen.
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 Unaweza kujua kule mtu ametoka, lakini haujue kile kiko ndani mwake. Kwa hiyo usichukue maisha yako katika mazoea. Kwa yeyote anoingia katika njia yako, aujue kile ambacho kiko ndani mwake. Kinaweza kuwa kizuri, kinaweza kuwa kibaya.
Usikuwe na mazoea ya marafiki. Amen. Usikuwe na mazoea ya kuombea, kuwekea mikono. Amen. Kuna watu kama wako hapa. Wako hapa. Amen. Wako hapa, nikisema wengi, wengi wamepewa uchawi bila kujua. Wengi wameharibu maisha yao bila kujua. Kwa sababu gani? Kuna nabii mahali fulani, kuna mama mahali fulani, kuna muombezi mahali. Ule muombezi hana kanisa lakini hakuna chumba. Ule mama hana kanisa lakini hakuna chumba cha maombi. Yeye anaonaka. Amen. Yeye anaonaka, amesaidia watu wengi. Na ulipofika waliweka mkono na ulienda. Acha nikuambie, unaweza kujua watu wengi lakini haujua kile kiko ndani mwao. Unaweza kukutana na watu wengi lakini haujua kile kiko ndani mwao.
Amen.
Mungu wangu akusaidie katika maombi, akupe kitu ya upekee ya kutambua ni nani ambayo Mungu ataweka kwa njia yangu ili kufungua unabii wangu utimilike. Ni nani ambayo shetani ameweka kwa njia yangu kwa ajili ya kuzuia unabii wangu usitimilike.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wanafunzi walikuwa wanamfuata Yesu na waliitwa wanafunzi. Watu wengine walikuwa wanamfuata Yesu. Ni kategori ya watu wawili tofauti. Waliokuwa wingi walimfuata Yesu kwa ajili ya kuona miujiza, kula na kuona mambo Yesu anafanya, na wende wasema hata yeye sipompata, lakini anapoona mwingine vile Yesu anamtendea, anaenda tu anasema huyu mtu kabisa anafanya.
Amen.
Maana yake kwa njia nyingine tunawaitaka kwamba ni Rejo Sayari ama Rejo Maisha, sababu Rejo Maisha anasikika mahali popote. Lakini huyu mtu yeye hana lengo, yeye kazi yake ni kutazama kuona wengine vile Mungu anatenda. Lakini kuna wengine pia walikuwa wanalipa gharama ili wafunzwe, kwa sababu mafunzo ni misingi, mafunzo ni mbeko. Na walipokubali kulipa gharama walikuwa tofauti na wengine. Baada ya kula na kushiba, baada ya kuona, lakini wao walikuwa wanatamani wafunzwe ili wapokee kitu ya upekee.
Amen.
Nipe amen.
Amen.
Wapokee kitu ya upekee. Tunaweza kufuata wote Yesu Kristo, lakini lengo tofauti.
Amen.
Tunaweza kuwa wote kanisa, lakini lengo tofauti. Kwa hiyo inatakiwa ujitambue. Usipojitambua unaweza kujilinganisha na mtu mwingine ambaye haujue kile kiko ndani mwake.
Amen.
Lakini aya, amen.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukijijua utaomba. Injapo jirani hajaomba, si kumaanisha kwamba mimi sitaomba. Injapo jirani hajaenda maombi, si kumaanisha kwamba mimi sitaomba.
Amen.
Injapo jirani afanye huduma, si kumaanisha kwamba mimi sitafanya.
Amen.
Injapo jirani hajatoa, si kumaanisha kwamba mimi sitatoa.
Amen.
Injapo jirani hajafanya jambo, si kumaanisha kwamba mimi sitafanya.
Amen.
Ninajua kule ametoka, lakini sijue kile kiko ndani mwake.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri. Ambie jirani wako, sitajidharau tena. Hata kama niko sina chochote, lakini katika maombi Mungu atanipa utajiri wa upekee.
Sitajidharau tena. Amen.
Mungu wangu akupe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza, nimeshawahi kuwapa ushuhuda. Nilikuwa na rafiki moja. Rafiki alikuwa kwa nyumba, alikuwa semeji, amekaa kwa semeji yake, lakini wako na hiyo mashini ya kusaga mahindi inaitwa nini? Nini?
Watu wengi kisagi, lakini si tuko kwa Kiswahili. Sasa na hiyo kisagi ambayo alikuwa kimeshaanza kutoa mafuta, unajua kimeshafika wakati ya kusema unasaga mahindi 2 3 pa kinakata, inatakiwa afungue kwanza. Arafiki yule alikuwa anatembea asubuhi, ukimuona uunga mwili yote, kichwa yote. Wapendwa, usijizarau.
Amen.
Usijizarau.
Amen.
Si msomi kwa nyumba ya semeji. Siku moja asubuhi hiyo kisaga ya mahindi kimeharibika. Acha nikwambie, kuna vitu vingine viharibike katika maisha yako, ama watu wengine wakuache kwa maisha yako, ili ukutana na watu ambaye ni daraja ya unabii wako. Mkikuwa na wao watakuwa kizuizi, lakini wakikuacha ya kutana na Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza, ndugu anaenda asubuhi ili enda atafute spare ya kubadilisha asubuhi, na ameambiwa kwa sababu haiko na pesa ya kutosha, ameambiwa enda kwa mtu fulani na yeye kikawa chake kimeshaharibika, ende kwake ndio anaweza kupata. Hili akuwe tu asake mahindi ya watu. Na alipoenda akapatana na chokora njiani. Chokora anamwambia kwamba nipe 50 nikwambie jambo. Wewe asema toka. Kwanza sina pesa ya kununua spare ya kubadilisha na ninaenda kutafuta mbali. Anatembea mkuu, lakini chokora anamfuata. Bro, nipe 50, wewe sitakuchapa. Na bro anamfuata kabisa. Ule bwana ameenda na yule bwana anamfuata, kisha akasema acha nimpe 50. Akatoa 50. Manake ni pesa ya Zambia, kwa sababu ile ni story ya Zambia. Akampa pesa kama 50. Yule bwana amemwambia kwamba kuna mzungu mmoja ameniambia, sikiliza, mzungu mahindi yake ameweka dawa ili akuwa kuuza, lakini hiyo dawa haikuingia vizuri, mahindi store kubwa yote imeoza. Kwa hiyo mzungu amesikia uoga ya kwamba nikiambia watu serikali atajua na nitafungwa na hiyo mahindi itachomwa. Kwa hiyo ameambia chokora ya kwamba nina gunia 3, nitafutie mtu ambayo anaweza kununua hadi enda lisha hata nguruwe ama ng'ombe, wasage wafanye uunga wa kulisha nguruwe. Amen.
Amen.
Sasa sikiliza, ule bwana chokora alipoona ule mtu na buchafu vwa unga, vimangua vya unga, akasema vile mahindi ile ya kuoza inaendana na huyu mtu. Usitamani mambo makubwa, kubali Mungu aanza na we mambo ya chini.
Amen.
Anza mambo ya chini ili Mungu akupeleka juu. Ukianza juu utamaliza chini.
Amen.
Ninakwambia ukweli, ukianza juu utashuka chini.
Amen.
Anza chini na Mungu akuinue polepole.
Amen.
Wakati wa unabii wako unapotimilika, hakuna yeyote atazuia.
Amen.
Mungu atatumia chombo ambacho haujui.
Amen.
Kwa sababu unaweza kujua kule ametoka, lakini haujue kile kiko ndani mwake.
Amen. Amen.
Unaweza kujua kisa amevua, lakini haujue kile kiko ndani mwake.
Amen.
Unaweza kuona jinsi alivyo, lakini haujue kile kiko ndani mwake. Nipe me.
Amen.
Yule bwana akaenda akasema twende kwa mzungu.
Hadi wakenda wakafika kwa mzungu. Mzungu akasimama kwa mbali kwa sababu hapendi watu wajue. Na alipomuona ule bwana amevaa shoti, vimafuta, unga, asubuhi, akamwambia kijana, kuja, kuja, niko na mahindi 3 imeoza, wewe unaweza kuchukua ununua. Akamwambia hakuna shida, bei kali. Akamwambia, akasema basi mimi nachukua, ngoja tu niende, ninakuja kukupa pesa. Ameenda kwa sababu inatakiwa wasahage mahindi, hiyo vimahindi vya kuoza wasage ili wauzie nguruwe, watu wanaokuwa na nguruwe na samaki na wale wanaolisha ng'ombe. Kwa sababu nimefanya hiyo business ya maize brand, natuma naenda nayo Botswana. Sasa yule bwana akaenda akachukua pesa kwa semeji yake, akakuja, hakuenda kutafuta tena hiyo chuma alikuwa anaenda kutafuta, akaona dili, kwa sababu alijua kwamba kuna watu wanaomtafuta kuhusu maize brand, ile mahindi unayosaga ile inayobaki hiyo ile ndio tunachukua, ndio wanaenda wanauza, watu wa ng'ombe, watu wa kulisha samaki, nguruwe, mbata. Sasa yeye akaona pesa inatakiwa sasa achukue pesa ya kubeba kwa gari hakuna, ametafuta nini? Baskeli. Watu wanaanza mbali. Usitamani watu mpendwa, usitamani watu, usitamani watu, jitegemee wewe.
Amen.
Angalia Yesu. Umeangalia nani? Amen.
Amen.
Umwangalie Yesu, ana uwezo ya kukubeba chini, kukupeleka viwango vya juu.
Amen. Amen.
Na ule bwana akapeleka hiyo mahindi ambayo ya kuoza magunia 3 mahali ambapo aliwekea hiyo kigayo. Akatafuta hiyo chuma akapata, akakuja akafanya, akawasha, akamaliza, watu wakaanza kuosha kuweka mahindi yake. Bado alipomaliza mahindi, mzungu mwingine amekuja anasema ninatafuta chakula ya samaki. Na chakula ya samaki alipoona hii anasema hii ndiyo mzuri kuliko hii, ndio iko na vitamin. Akasikia bei akampa. Yule bwana amerudi kuchukua magunia 7. Mzungu akamwambia ukimaliza ile 3 ukuje. Kwa hiyo chokola kazi yake imeisha kwa msimu. Amen.
Amen.
Kuna watu wengine wanakuja kwa maisha yetu, anakutoa pale, anakupeleka hapa, kazi yake imeisha.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wingi wanaokuacha katika maisha yako, usikuwe na hasira, kwa sababu Yesu inatakiwa aache wanafunzi ili wapokee Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata ukimpenda Yesu ukilia sana, ni kumaanisha kuna vitu ambavyo inatakiwa yeye akuache ili upokee kitu ya pekee.
Amen. Amen.
Kuna watu inatakiwa wakuache ili upokee kitu ya pekee, lakini kwa ajili ya kupokea unamwangalia nani?
Amen.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Na huyu ndugu alipoenda na 7, akasaga ile 7. Ule mzungu akakuja tena akamwambia kwamba nimelisha samaki imekula, imekula. Akakuja kuchukua na ule amerudi amenunua 30. Na yule anaona akasema hapana. Ndio akamuita ya kumwambia Bwana, usiambie watu, ninataka sasa tufanye na wewe kazi. Kwa hiyo utachukua 30 yako, mimi nitakuongezea ingine 30. Wakati unakuja kumaliza deni yangu nitakupa tena 100. Ule bwana akakuja, ikakuwa ndiko sisi wengine tulijuana. Kwanza kununua maize brand, unajaza truck ili utume Botswana, Botswana akuletee chumvi. Lakini hivi ninavyokuambia wapendwa, yule bwana ni boss kubwa.
Amen.
Alifika viwango ya Mungu kumubariki ya kwamba wazungu wote wakaambiana Kuna mahali ambapo chakula ya nguruwe, chakula ya samaki na ng'ombe iko, wanafanya command, lakini mzungu hakuna mahindi, hawajua kule inatoka. Kuna watu wengine wanapoteza ili wewe ufurahie. Ni kumaanisha kwamba corona ilikuja kwa watu wengine wapoteze, wengine wabarikiwe.
Amen. Amen.
Mabaya inapata wengine ili wewe ufaulu.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu. Inatakiwa watu wengine waumie ili wewe ukubalike.
Amen.
Nipe mene.
Amen.
Nipe mene niendelee.
Amen.
Yule bwana gari yake, wakati ninapofika Zambia, gari yake ndio nilikuwa natembelea. Kwa sababu nilipokuja anajua kwamba nimekuja, nimepeleka pesa ya kununua maunga. Unadeposit. Kama unachukua hata truck tatu, unadeposit pesa mingi, unadeposit kwa mtu, yeye anaweka kwa banki, unaongoja sasa tarehe akwambie kwamba siku Disemba, January njoo nitakupa truck moja. Inatakiwa ukubali, kwa sababu kuna watu wengine wameshaweka line. Sasa kama wiko nikatafuta nyumba nikaikaa, kwa sababu siwezi kuikaa kwake. Gari yake ndio nilianza kutembea nayo. Yule bwana serikali inamwambia kwamba tafuta ploti kubwa na ujenge store, ukuje uombe deni ambayo unayotaka. Ule bwana akajenga store kubwa. Mimi ni mmoja wao, nilikuwa nanunua mahindi kwa store yake na ninalipa percent kwake. Amen.
Amen.
Kubwa. Baada ya pale hiyo sasa wamekuja kumletea mashini ya kwamba anasaga truck moja kwa siku. Amen. Anakuwa na pesa, ni kijana. Lakini akaniambia, Dudu, ninatafuta ule chokora nimuone, hakuna. Anamtafuta ule chokora. Ninatembeaka tu namuuliza kosa ni nini, hakujua jina lake. Amen.
Amen.
Kuna watu katika maisha yetu unaona hali alivyo, lakini kile kiko ndani mwake haujui.
Amen.
Kwa hiyo usidharau watu. Walidharau Yesu kwa sababu walijua kule alikotoka, haijalishi nyumba aliyotoka, lakini alikuwa na kitu ya upekee. Mungu wangu akupatanishe na watu wa neema.
Amen. Amen.
Mungu wangu akupatanishe na watu wa neema.
Amen.
Sema ninapokea kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Ninawaambia nilikuwa nakula yule sikukuwa nanunua unga. Ule bwana ananiletea unga. Anakuja na gari, twende supermarket, chukua kile unachotaka. Unachukua kile ambacho unachotaka. Yeye analipa. Yeye analipa. Sasa usimtamani. Ndio kwa maana nimekuletea mjumbe wa leo, usitamani mtu.
Amen.
Macho yako isienda kwa sababu anaendesha gari, amejenga, anakuwa, ana cheo. Hapana, usiangalie mwanadamu. Kile unachoona ni tofauti na Mungu.
Amen.
Ukitazamia Mungu atakupa zaidi.
Amen.
Shida mali ya kuanzia. Amen.
Amen.
Hata wewe pia Mungu anakuconnect na watu.
Amen.
Mungu akuconnect na watu.
Amen.
Mungu akuconnect na watu.
Amen.
Mungu akuconnect na watu.
Amen.
Sasa sikiliza. Katika uhusiano wetu shetani ana kazi kubwa, kwa sababu yeye anazunguka 24 by 24 kabisa. Ndio kwa maana leo maombi hatuombi, uaminifu hatuna nayo, wokovu hatuna nayo, utiifu hatuna nayo. Kwa sababu gani? Shetani ameshafanya kazi huko hapo, lakini wewe ni chombo cha shetani kabisa. Ndio kwa maana ninasema kwamba hata mkazi yetu ambayo tunayofanya, hawa wangivi wameshaingia, wako shetani anawatumia na tunawafuata na tunawasikia. Amen kabisa.
Strategy. Tusomee Petro wa kwanza 5:8. Petro 1:5:8. Petro wa kwanza 5:8. Sikiliza strategy ya adui. Kwa hiyo mpendwa, usipokuwa na maombi si hata kupata, si hata kuikalia, kwa sababu anaoomba Mungu anampa kitu tofauti. Mungu atakupa macho ili ujue na utambue jaribu ya shetani.
Amen.
Jumapili ndio nitakujenga vizuri. Kuna vitu ninataka ili nikusikie vizuri, sitasema sahihi kwa sababu Jumapili ndio utabarikiwa.
Amen.
Aha.
Waraka wa kwanza wa Petro 5:8 inasema, muwe na kiasi na kukesha.
Tukuwe na kiasi na kukesha. Kwa nini? Sasa wewe unaomba, umeomba wapi? Na maombi kani uliomba? Hali kani ulikuwa nayo? Lengo kani ulikuwa nayo? Ulikuja kutuma watu, ulikuja kuona, kwa sababu tulipokuwa katika maombi, wewe umetoka na nini? Amen.
Amen.
Yes. Hapa tuko kwa ibada hapa. Kuna watu watatoka vile walivyoingia, lakini kuna watu watatoka na ile neema ingine, na nguvu zingine, na ufahamu ingine, na imani ingine, na mwamu zingine.
Amen. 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 Amen.
Lakini kuna mwingine anakuja ukawaida na usidi kawaida. Inatakiwa tukeshe. Tunakesha kwa nini?
Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka kuzunguka akitafuta mtu ammeze.
Amen.
Amen.
Sasa wewe haukeshi, wewe hauombi, na yuyu alali anazunguka kwa soko, anakuzungukia. Hata kanisani hii anakuzungukia, kwa familia anakuzungukia, kwa usingizi anakuzungukia, mipango yako yote ye anakuzunguka, ako karibu na wewe, anatafuta gisi kani akushtaki. Manake anatushtaka kwa matendo huku hapa, kwa sababu maisha ya kiroho na ya mwili ni tofauti. Hey. Amen.
Amen.
Maisha ya roho na mwili ni tofauti. Sasa tunaposema kanisa ya kiroho, we uko kiroho. Kukesha kwa maombi hauna, kukomaa hauna, kuwa mkweli hauna, wokovu bado. Amen.
Amen.
Tunastakiwa kila wakati. Huyu ndio mtoto wako unasema, angalia kuanzia asubuhi hajaomba hata kidogo. Huyu ndio mtoto wako unasema, anakula hajaomba. Huyu ndio mtoto wako unasema, analala hajaomba. Umemwangalia nani? Kwa sababu Mungu wako lazima na yule anaomtegemea, anaomwangalia, anaomwamini, anaomtafuta.
Amen.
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 Huyo aliandika hiyo kitabu ni Petro. Kwa nini Petro aliandika hiyo kitabu? Kwa sababu Petro alijua kazi ya shetani. Mpendwa, usipopitia mvita hautajua nguvu ya mvita. Usipogonjeka meno hautajua machungu ya meno. Usipogonjeka macho ama lisikio ama kucha hautajua ugonjwa, maumivu ya kucha ama lisikio. Amen.
Amen.
Petro alipitia akajua ya kwamba huyu ni shetani. Kwa sababu gani? Petro pia wakati walipokuwa na Yesu alikuwa mkawaida, walikuwa bado wanafunzi Hapo alikuwa Simeon, hakukuwa Petro, alikuwa Simeon. Ndio nitakwambia utofauti wa Simeon na Petro. Amen. Wakati alipokuwa Simeon alikuwa pale na Yesu Kristo kama vile ulivyo. Ndio kwa maana alikuwa analala akeshi, lakini Yesu alikuwa na kesha. Ndio kwa maana Mungu alikuwa anampa kitu ya pekee. Watu wanakuja wanamgusa, wanapona. Alikuwa anampa kitu ya pekee. Yesu anakesha kwa maombi. Sasa wewe na Petro alipoona ya kwamba hapana siri, mimi Nilipokuwa pamoja na huyu mtu nilipuuza kwa sababu nilikuwa Simeoni. Lakini nilipokuwa Petro sitarudia tena ujinga nilikuwa nao wakati nilikuwa naitwa mwanafunzi. Halo?
Amen.
Unajua mwanafunzi ako na michezo mingi, lakini hajua kwamba ni maisha yake. Ukianza kukaa kwa ofisi ndio utajua utamu wa masomo, si ndivyo? Si ndivyo wapendwa?
Amen.
Ninaenda kwa haraka, tusomee kitabu cha Luka 22:28 hadi 32 ili unisikilize vizuri, unisikilize vizuri. Leo ni Friday, nimepata neema ya kukufunza. Mtu wa Mungu, acha nikuambie, ukisikia mtu ambaye amepitia maisha amekuambia ya kwamba hii njia unaofuata ni mbaya, msikilize.
Amen.
Msikilize. Msikilize tu. Msikilize. Msikilize. Kilichomwokoa Petro kwa sababu Yesu alimuombea wokovu. Aha.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 22 kuanzia 28 inasema, nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Aha. Mhm. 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 Aha.
Akasema, Simoni, Simoni.
Akasikiliza sasa. Hakumuita Petro, alimuita nani? Simeoni. Kwa sababu Simeoni ni jina ina nguvu, imetoka kwa kizazi fulani. Na wakati alivyokuwa Simeoni alikuwa bado na mwili, hajaokoka na anamfuata Yesu. Hajaokoka, anafunzwa na Yesu. Amen.
Amen.
Yes. Kuna watu wanafanya huduma hajaokoka. Unajua hivyo? Ha? Yes. Kuna watu wanafanya huduma hajaokoka kabisa, hajaokoka. Lakini ni kimbelembele. Kimbelembele kabisa. Na kuna kitabu moja ambaye kinachotufanya ya kwamba ufalme wa Mungu wanaotega ni wenye nguvu. Amen. Bahati nzuri amejua kizungu, anaweka kimbelembele, unasema ndio mtumishi hapo. Huyu ndio mtumishi, huyu kabisa. Lakini usipojua kile kiko ndani mwake, unaweza kumwamini 100%.
Amen.
Wengine nilikuwa nao hapa kabisa ni watumishi. Kiangalia unasema huyu vile anavyoomba kwa ndimi. Lakini ukiingia kabisa unaangalia maisha zero. Kwa sababu wokovu ni barua. Tuna barua tunayosoma na watu.
Amen. Amen.
Watu wanapoangalia wanasema hapana, huyu ni ukweli.
Amen.
Lakini kama huku nyoka nyoka, yani ngumu sana. Lakini tuko katika kazi ya Mungu. Simeon anasema nini?
Akasema, Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Tazama, Shetani anawataka wanani? Nyinyi ambayo mko karibu na mimi, nyinyi ambayo mnasema tunakutafuta, nyinyi ambayo mnasema tunaomba.
Kwa sababu Simeone hakukuwa na roho, alikuwa bado mwili. Napenda hapo 32.
Lakini nimekuombea wewe.
Mimi Yesu, ni kumaanisha Simeone kusimama si mchezo. Kwa hiyo wokovu wapendwa, ni gharama kubwa. Ukisikia mtu kwamba nimeokoka, kwa ajili utambue mtu ameokoka, kuna vipengele. Kuna vipengele.
Amen.
Kwa hiyo vile vipengele usipovitii haujaokoka, unahitaji wokovu. Hiyo inahitaji Yesu Kristo mwenyewe ingie kati. Yesu anamwombea.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapong'oka waimarishe ndugu zako.
Amen.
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 Pigie Yesu makofi. Huyu ni Petro aliyochukua muda wake mrefu kuacha familia. Yesu anasema mkitaka kunifuata, chukua msalaba wako. Acha watoto, acha mke, acha mume, acha baba, acha mama, acha ndugu. Ni kabisa wakaacha. Mwisho ya yote wengine wakasema huyu Bwana anaanza kutuongelesha vitu kama anatucheze. Anasema si tukule mwili wake. Si ni michezo, acha si tuende. Hii vitu wababu walifanya, hii vitu walikuwa wanakula meza ya Bwana. Yeye anakuja kutuambia mwili wake, au wote wakaenda. Sasa Petro wakabaki, Yesu anaenda wakamfuata. Yesu akasema, Bwana, nyinyi mnaenda wapi? Si muende. Amen.
Amen.
Angalia mtu ambaye hakuna kitu wanamfuata. Sina kwambia ukweli. Kama huko na kitu unique hawezi kufuata.